Nyoka ni tamu sana, nyoka tamu Kenya, Kitui, Texas, Baringo na Teso wako na the best species ya kutoa nini, vitu vitatu. Ya kwanza ni poison. Hiyo poison is the one used for wanaita nini kwa kizungu?
Antivenom.
Antivenom. Ukiumwa ni dawa ya nyoka ndio inawekwa hapo. South African companies have the monopoly, including Pfizer. So 1 gram of snake venom is $6,000. 1 gram.
Hey, welcome, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. If it is your first time to view this video, this is MikeANN's Commentaries and guys, Kenya mi sihami. Kenya sihami. Na iwapo kwamba watasema kwamba wapee watu pesa zao watoke Kenya, I'm ready to say here I alone. Sikiza jinsi WAJACKOYAH anahojiwa pale Citizen. Sikia venye WAJACKOYAH alisema pale Citizen kwamba yeye ataendelesha ile slogan yake ya kusema kwamba watu wavute wapande bangi na wakamue nyoka. Sikiza, then nitakuja kwa more reaction, but remember to sub, to like and to comment.
Are you one term or two term?
I am no term. We are the new group of no term. We are on our own. We are a basket waiting for these people to come from this way. Waingie hapa, watoke huku, waingie hapa. Because look, what is one term? What do they have? We have, I as Roots Party, we have not seen it apart from sitting down, wana divide nchi, huyu atakuwa prime minister, huyu atakuwa nini, alafu in the afternoon Ruto must go. Fair enough. Now ukienda kwa two term, now what have they done? Corruption, looting from the country, killing innocent kids. I don't want to be associated with a vehicle whose driver is reckless. Otherwise, you shall have an accident. That's why we are in no term. Roots Party, no term. We are on our own. We are driving our own vehicle. Last election, I was number 3. Let me remind you, the winner was the immediate deputy president. Former minister for agriculture, former MP for how many years? The second was the former prime minister, former minister for roads, former minister for whatever you call it, and MP for how many years? We were 54 before. We were shredded into 4, and I was number 3. I had only one vehicle. I never had a helicopter, but I traversed the whole country. The day I finished the voting, the car broke down. 1 gram of snake venom is $6,000. 1 gram. 1 gram. That's why the international organizations, through lobbying, have refused Africans to have industries to rear snakes, or even if they rear, to manufacture poison. Poison import and export. Number 2, snake meat. Chinese, they eat them for those purposes I've mentioned before. Sasa sisi tukiwa na nyoka, tunachunga vizuri scientifically. Scientifically sio namna hiyo, sio zile za witchcraft. Tunachunga vizuri, ngozi inapelekwa Italy kutengeneza hii viatu. Nyama tunapeleka China. Tunauza, tunaleta pesa. Poison tunapeleka pharmaceutical companies. Hiyo si ni pesa. Alafu tena wale wamama ambao wanakaa nyumbani wenye wanafuga hao watakuwa wasanii. Smoking, people smoke. Even in the US, some states have legalized it. If you go to New York, there's designated areas for smoking. It's not a big deal. Actually, when you come to where I come from in Mumias, my grandfather used to smoke weed, and he never became sick. And if doctors came in to examine him, he will tell the doctor, before you examine me, just make a puff, you'll be okay. And Mzungu will be like, oh man, there's a day a Mzungu became drunk until we found him almost River Nzoia. So this myth.
Yeah. Are you from Luanda?
No, Mumias.
Okay, it's not far from Luanda.
Yeah, but yeah, Luanda is my headquarters. Yeah, Luanda and Kisii somewhere in Nyasore. Huko Nyamira. Yeah, but technically I'm from Busia and Matungu. Yes.
But that legalizing hemp, as you call it, that will take an act of God here. I mean, because religion plays such a big role.
Well, I'll be a benevolent dictator. I want to do the best for Kenyans. If you look at Galana Kulalu, it's 1 million, 1 million acres. I just want 200,000 acres. 50 kgs of hemp is 307 million US dollars. Now, if you have 1 acre. We can plant, harvest, export, get the money and pay off the debts and put our infrastructure in order. Once we do away with the order, with the hemp, with the debt, we turn on religious men who are anti to learn from Europe, to learn from advanced countries that this thing is not harmful if it's used for special need. Then we shall give the Minister of Religion, pump in money into them to build churches if they want, but we shall regulate the churches like what Rwanda has done. That we don't have singing, I mean, everything everywhere. We have, if it's men of God who want, it's free religion, but somehow me as Wajackoyah will talk with the churchmen and say, look, what can we do to bring in sanity and morality? Na wenye wataiba kura this time, wengine watakufa bila hiyo kura. If you know that you stole 2022 votes, if you know that you stole Wajackoyah's vote, haki ya Mungu walai, 2027 tukifikia hapa hata utakuwa umekufa. I'm running against him in 2027. My silence should not be taken for granted, because this kind of inhumanity will not exist after 2027. Right now there's this cajoling and cohaling, paying off people. Nachukua ile mitumba tulikuwa nayo wakati wa ukoloni, the conservative mindset. Ndio sasa ati wanataka kublend the future for the younger generations like you guys. Vijana ambao mko na miaka yenu mtaenda wapi? Unakuta mtu amekuwa permanent secretary, mtu amekuwa waziri, mtu amekuwa rais. Sasa unataka kuconvert that into a perennial permanent preferential. Angalia sasa wengine ati watoto wao wanaenda kusimama Westlands. It's up to you guys. Nyinyi ndio mnatuumiza. You fourth estate, mnapewa tu pesa kidogo alafu mnapiga mastori. But to those who are doing well, do it. This man's property is gone. The man has been reduced. Even if he was, hata kama alikuwa ametumwa na shetani, is this the way he can be treated with the police being near him 24/7? The police? Really? This is inhuman, degrading treatment. But do we blame the police? We don't blame the police. We blame those who are in power. Murkomen, wake up. I'm calling on you. Whatever you do today will be done unto you tomorrow. Na usifikiria kwamba ukiwa na askari uko protected, unalindwa na hata wananchi watakulinda. How many people of you want change? Nani hapa anataka change in 2027?
All of us.
Na wenye wataiba kura this time, wengine watakufa bila hiyo kura. If you know that you stole 2022 votes, if you know that you stole Wajackoyah's vote, haki ya Mungu walai, 2027 tukifikia hapa hata
So guys, Wajackoyah, Wajackoyah, Wajackoyah. And do you think that Wajackoyah kwa last election, Wajackoyah alikuwa number 3? William Ruto, Raila Amolo Odinga, then Wajackoyah. Na pia alipata, sasa amerudi na Root Party. Wajua kwamba hiyo chama hicho ni chama chake, na alikuwa amesimama na one of our lady in this country akiwa running mate wake. Then watu wakasema ya kwamba they will give Wajackoyah votes. Ni kweli walimpea hadi kuwa number 3, si mchezo. Na sasa amerudi, na amerudi kwa mpigo, na amerudi kwa fujo. Nia na madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba 2027 amevie to be re-elected again ama kuchaguliwa tena. Manifesto zake bado ni zile zile. One, watu kamueni nyoka sumu yake, mtoe venom ya nyoka. Cha pili, pandeni bangi kwa wingi, na cha tatu mtoe da. So Wajackoyah, yes, wajua kwamba wazungu wanasema too much of something is poison. Na nimefuatilia education ya Wajackoyah. Do you know that Wajackoyah is the most learned leaders in this country? Most learned leaders is George Wajackoyah. Then yeye hajasomea Kenya totally. Ndugu yake na Wajackoyah ni mkubwa wa jeshi USA.
Yeye ndio mkubwa wa army US. So unaona nini hasa kina then tena kinachonitia wasiwasi sana, anasema kwamba yeye hajai vuta bangi, hajai smoke weed. Like yeye anaona future pesa, yeye haoni matumizi. Anasema kwamba wakipanda hii kitu si ati hao Wakenya ndio wanatumia, wana supply nje za nchi, na akasema ya kwamba US kuna mahali ambapo wameandika smoking beds, like ukitaka kuvuta chochote you can go there, smoke your weed, drink your alcohol, do anything that you need, then rudi kwako. So anasema pia Kenya itakuwa hivyo, aunde mahali pamoja pa watu kuvuta, kunywa na kufanya vileo, kisha wanarudi makwao. Then amesema capital city zitakuwa nane. Eh? Capital city zita... Okay, hii ni one of manifesto zake ambazo nawasomea. Capital city za Kenya zitakuwa nane. Do you know that? Okay, capital city ya Kenya ni Nairobi, then Kisumu pia ni capital city. Kulikuwa na mdahalo kwamba Mombasa ikuwe capital city, Kakamega ikuwe capital city, na vingine vingi, lakini sasa yeye hataki hizo, anataka capital ikuwe kubwa like Nairobi, ikubalike kwa katiba. Hicho ni cha tatu. Cha nne, anasema ya kwamba yeye haungi wala hapingi mtu yoyote. Yaani kile ambacho namaanisha ni kwamba hayuko one term ama two term, yeye yupo. Nia ni kuhakikisha ya kwamba Kenya imesonga mbele, watu wanapata pesa. Okay, yeye manifesto yake kubwa sana ni kuhakikisha ya kwamba watu wamepata pesa, na pesa watapata kwa njia gani? Ni hizo ambazo nimezitaja, venom ya nyoka na mambo mengi tu ambayo anatazamia kufanyika, na amesema kwamba nyoka iko na pesa, like ukikamua tu sumu ya nyoka, hata kifuniko kimoja cha kwincha uko milionea. So my question is, atatuonesha mbinu ya kushika hizi nyoka? Kwa maana nyoka si watu ama si kitu ambacho utaenda tu kwamba unawashika hivyo kirahisi, no. So if ataonyeshana mbinu badala ya kushika hawa nyoka, I think Kenya inaweza enda mbali sana. Na je, unakubaliana na manifesto ya George Wajackoyah ya kwamba Kenya itaenda mbele na manifesto yake ya vitu ambavyo anatazamia vifanyike mjini Kenya? So guys, if you are watching me for the first time, please remember to sub, to like and to comment on the video. But 2027, are you ready to vote to elect George Wajackoyah to be the sixth president of Kenya? That is a question. Please answer on comment section.